Endelea kukufahamisha kuhusiana na taarifa mbalimbali za kimichezo pamoja na burudani. Hivi sasa niendelee kukufahamisha kuhusiana na dirisha dogo la usajili ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, ambapo mambo yamepamba moto kweli kweli. Simba imekuja kuwa na tetesi kubwa kubwa ambazo wakihitaji wachezaji mbalimbali kutoka nchi tofauti tofauti kuweza kutua na kuweza kukava nafasi ambazo imeonekana Simba kwa sasa wamekuwa katika kiwango ambacho sio sahihi sana wao kuwa hapo. Kwa hiyo kutokana na dirisha dogo la usajili wameamua kuja na wachezaji ambao wanaweza kusaidia timu hiyo kuendelea kubaki katika ubora ambao ulikuwa kipindi cha miaka 4 mfululizo iliyopita. Sasa taarifa ambayo ninayo kwa sasa hivi na ambayo huwa nakujuza kila siku kila wakati ni kuhusiana na tetesi za mchezaji kutoka katika nchi ya Zambia, ambapo ni mchezaji wa Zanaco ambaye si mwingine ni Moses Phiri, ambaye ni mshambuliaji wa klabu ya Zanaco toka nchini Zambia. Kwa mujibu wa zetu ambazo tumeweza kutafuta taarifa kuhusiana na mchezaji huyo ambaye imeonekana kwa hivi karibuni kuwa na tetesi za yeye kuja kutua ndani ya klabu ya Wekundu Msimbazi Simba. Tetesi ambazo tumeweza kuzipata na ambazo tumeweza kuzungumza kutoka huko Zanaco ni kuhusiana na mchezaji huyu kwamba amekwisha kumalizana na Simba Sport Club kwa kandarasi ya miaka 3 ili kuja kuimarisha safu ya ushambuliaji kunako Msimbazi Simba, ambapo imekuwa ni sehemu mojawapo ikiendelea kumtaja kiungo huyu ambaye anaweza kuja kusaidia Simba kutoka katika nafasi moja kuelekea katika nafasi nyingine, ambaye ni Moses Phiri, ambaye kwa sasa tayari amekwisha kuwa na mazungumzo mazuri na kuweza kuja ndani ya klabu hiyo, ambapo tayari kipindi cha nyuma niliweza kukujuza kuhusiana na huyu mchezaji Moses Phiri wa Zanaco FC ambaye akiwa katika uzi wa Simba inawezekana alikuwa tayari amekwisha kumalizana na Simba Sport Club, ndio maana aliweza kuvalia jezi ya Simba ambayo alikuwa pembeni na binti wa kike, tunaweza kusema ni mwanaye, akiwa amevaa jezi ya Simba imeandikwa Visit Tanzania, ambapo aliweza kukipiga katika siku ya Yanga pale katika uwanja wa Benjamin Mkapa na kuweza kuwafunga katika mchezo huo. Lakini fundi huyo amekuwa akiendelea kung'ara zaidi ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, na pia ndiye mfungaji bora wa ligi kuu nchini Zambia msimu uliopita wa mwaka 2020 2021 akimaliza na magoli 17 ambayo Simba wameweza kuvutiwa nayo kuwa miongoni mwa mchezaji ambaye wanamhitaji ndani ya kikosi cha Simba. Lakini washambuliaji wa Simba ambapo ni Meddie Kagere, John Raphael Bocco na Mugalu wapo ndani ya kikosi cha Simba, lakini pia wakiendelea kumuongeza Moses Phiri ni kuimarisha kikosi ambacho ni bora na kuimarisha sekta ya ushambuliaji kuwa bora zaidi. Kwa hiyo akiongezeka Moses Phiri katika eneo la ushambuliaji kutakuwa na wachezaji wanne ambaye ni Meddie Kagere, Moses Phiri, John Raphael Bocco pamoja na Chris Mugalu. Katika hao wote jukumu kubwa litakuwa kwa kocha mkuu wa Simba Pablo Franco Martin, ambaye atakuwa anashughulika na kuandaa wapi nani aanze, nani aweze kuwa benchi kwa wakati huo. Kwa hiyo ujio wa Moses Phiri katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba ni kitu bora zaidi, na kwa sasa tayari wamekwisha kumalizana na tayari muda wote wakati wote katika dirisha dogo la usajili wanaweza kumpata au kuweza kumuona mchezaji huyu ambaye ni miongoni mwa wachezaji ambao walikuwa ni tishio ndani ya mechi ambayo iliweza kuchezwa katika uwanja wa Benjamin Mkapa, ambapo Young Africa waliweza kuchezea kichapo licha ya kuonekana kwamba wakiwa wana uwezo mkubwa katika eneo hilo. Lakini deal ambalo tunaweza kusema ni deal done ni kuhusiana na mchezaji huyu kuja katika ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, ambapo kuna mengi ambayo Simba watakuwa wanajivunia katika eneo la ushambuliaji, wakiwa na nafasi kubwa sana ya kupata matokeo ambayo ni bora zaidi katika kikosi hicho cha Wekundu wa Msimbazi Simba. Moses Phiri kwa takwimu zake fupi ambazo naweza kukujuza kwa muda huu ni kuhusiana na michezo mbalimbali ambayo tayari amekwisha kuicheza na kuhusiana na wadhifa wake katika kulisakata kabumbu. Ni miongoni mwa wachezaji bora na ni miongoni mwa wachezaji ambao wameonekana kuwa tishio katika eneo hilo la ushambuliaji. Lakini pia mchezaji huyu alizaliwa Juni 3 mwaka 1993 akiwa na umri wa miaka 28 hivi sasa. Huwa place yake ambayo alizaliwa ni Lusaka huko Zambia, ambapo career yake ni kuweza kuendeleza kile ambacho anacho na kuweza kutafuta kile ambacho anaweza kukifanya. Miongoni mwa vitu ambavyo mchezaji huyu ameweza kucheza au katika sehemu ambazo ameweza kucheza mwaka 2015 mpaka 2017 amecheza Academico ya Delvazias, ambapo 2017 2018 Sporting Covilhã, lakini 2019 mpaka 2010 alicheza Blidcon katika eneo hilo. Lakini pia mchezaji huyu ameonekana Kuwa miongoni mwa wachezaji tofauti tofauti katika sehemu tofauti tofauti ambapo ameweza kufanya hivyo. Club career yake kama ambavyo nimeweza kukujuza na kuweza kukuelezea kuhusiana na hichi ambacho kinaendelea katika mchezaji huyu. Kwa hiyo Simba Sport Club wakiendelea kufanya mazungumzo mengi zaidi kwa ajili ya kumpata Mzambia huyu ambaye wanamhitaji kwa muda mrefu. Huyu ni forward wa mbele katika kulisakata kabumbu. Kwa hiyo Simba Sport Club kiendelea kumtazamia Moses Phiri katika sehemu mbalimbali, wanaendelea kumjuza au kuweza kutujuza kuhusiana na ujio wake, lakini hivi sasa tayari amekwisha kutua ndani ya Simba Sport Club na amekwisha kumalizana nao. Moses Phiri kama ambavyo nilikujuza amezaliwa Juni 3 mwaka 1993. Kwa Moses Phiri alichezea Zanaco Zamba aliyejiunga nayo mwaka 2020 Oktoba 1 katika kuchezea mchezaji huyu. Huyu ni winga wa kulia na amekuwa akicheza pia kama left winger, attacking midfielder kwa baadhi ya mechi ambazo ameweza kuzishuhudia. Phiri amecheza baadhi ya timu kama Sport Vuhika na Ureno, Buildcon FC ya Zambia, Academico Versus ya Ureno pamoja na Nat Assembly of Zambia. Moses Phiri ndiye mfungaji bora wa ligi ya Zambia MTN Super League akiwa na magoli 17 akifuatiwa na ukaribu wa nyota Green Buffaloes Friday Samu mwenye umri wa miaka 13. Mshambuliaji huyu ameibua mjadala baada ya kuposti sehemu mbalimbali katika kuonekana akiwa na jezi ya Simba kama ambavyo nilishakujuza taarifa ya mchezaji huyu. Lakini katika vitu ambavyo Moses Phiri ameweza kuishangaza na kuisajabisha sehemu hii ya mpira au katika soka la Tanzania ni kuhusiana na kiwango chake ambacho kimekuwa kizuri zaidi. Lakini tuliweza kufanya naye mazungumzo kuhusiana na yeye, akasema ni kweli swala la kuja Simba lipo kwa upande wake, sina kipingamizi, kwani Simba ni timu kubwa na itakuwa jambo kubwa kwangu kucheza Simba. Nitajitahidi kuonyesha kiwango bora kwa kushirikiana na wachezaji wenzangu. Dhamira yangu kwa sasa ni kucheza nje ya Zambia na Tanzania ninaona ni mahala sahihi ya kuanzia ndoto yangu. Bado ikiwa inadaiwa kwamba mchezaji huyu kuweza kuwasili Simba tayari mambo yote yamekwisha kukamilika. Nilikuwa na kujuza taarifa ambayo nilikwisha kufanya mazungumzo na mchezaji huyu kutoka Zambia ambaye ni Moses Phiri. Kwa hiyo Simba amekwisha kumalizana naye hivi sasa. Anayotarajiwa ni mchezaji huyu kuweza kutua ndani ya kikosi cha Wekundu Msimbazi Simba mara baada ya kumaliza kile ambacho wameweza kukizungumza na kuweza kumalizana nacho. Kwa hiyo kwa sasa Simba ipo tayari kumkaribisha Moses Phiri katika dirisha dogo la usajili kuweza kutua ili kuendeleza kile ambacho wanapaswa kukifanya katika soka la Tanzania. Kikubwa zaidi, Moses Phiri alikwisha kuzungumza mara kadha wa kadha kuhusiana na kuja kucheza ndani ya klabu ya Wekundu Msimbazi Simba. Kwa hiyo kilichobaki hivi sasa ni yeye kuja rasmi katika dirisha dogo la usajili kuweza kumuona makeke yake na ujuzi wake katika kulisakata kabumbu. Tuandikie maoni yako na mtazamo wako kuhusiana na taarifa mbalimbali ambazo tunaendelea kukujuza. Hakikisha tayari umekwisha kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele kwa ajili ya kuzipokea taarifa zote za kimichezo pamoja na burudani.